Katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, wale walio nacho utaona ukurasa 156. Biblia inasema watu wangu wanapotea na kuangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sikilizeni washiriki, kama wewe hujaenda, kuna washiriki wengi wanakwenda, hata kama sio wabezi, wanaenda huko, hawajasoma maandiko haya. Sikiliza vizuri, ili mwenye sikio asikie. Miujiza haithibitishi chochote. Mwendee Mungu wewe binafsi, omba upate kuangaziwa na nuru ya mbinguni, ili uweze kuijua kweli, ili kwamba adui atakapoleta maonyesho ya ajabu, wakati adui atakapokuja kama malaika wa nuru, uweze kutofautisha kati ya utendaji wa kweli wa Mungu na kazi ya uigizaji bandia wa nguvu za giza. Namna ambayo Kristo alitenda kazi ilikuwa ni kulihubiri neno, kuwapa ahueni wenye kutaabika kwa kufanya miujiza ya uponyaji. Sikiliza vizuri. Lakini nimeelekezwa kuwa hatuwezi sasa kutenda kazi kwa namna hii, kwa maana shetani atatumia uwezo wake kutenda miujiza. Watumishi wa Mungu leo hawawezi kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya miujiza, kwa sababu matendo bandia ya uponyaji yakidaiwa kuwa yametoka mbinguni yatafanywa na shetani pia. Kwa nini huoni mambo mengi wa Sabato hatuhubiri uponyaji? Kupona, utapona, utaponywa. Unaona tu tunahubiri misingi ya imani, mbona hatusemi uponyaji? Jamani, mwongozo unatuambia hicho hakitakuwa kipaumbele cha mahubiri yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa litafanya huduma ya uponyaji sawa, lakini sio kipaumbele. Wenzetu kule hicho ndio kipao nini? Kipaumbele. Haliwezi kutoka tangazo la mahubiri bila kusema jamani, wagonjwa wataponywa, wenye mapepo, ndio kipaumbele chao. Lakini nuru ya Wasabato inasema sisi Waadventista hiki sio kipaumbele, lakini wakija wenye mahitaji ya kuombewa wataombewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani naye atafanya miujiza kama ya Kristo, ataigiza, watu watachanganyikiwa. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kubwa ya miujiza na kanisa litafanya kazi hiyo, lakini sio kwa kasi ya namna hiyo. Ninaendelea tena kidogo. Miujiza haiwezi kubadilisha Biblia. Kama wale wanaofanya miujiza kwa njia ya uponyaji wanapata heshima na umashuhuri kwa njia ya miujiza wanayofanya, na kwa njia hiyo kuipuuza sheria ya Mungu na kuendelea katika kutotii, ingawa wana uwezo wa kufanya hili, na kwa kiwango hicho haina maana kuwa wana uwezo mkuu wa Mungu. Kinyume chake ni kwamba wanafanya miujiza kwa uwezo wa yule mdanganyifu mkuu. Jamani, Bwana asifiwe. Kama nanipata punga mkono. Usifikiri eti kwa kuwa ni muujiza, mtu alienda ni kiwete hatembei amepona, mtu alikuwa hapati mtoto amezaa mtoto, ushuhuda unatolewa ukasema jamani, jamani, watu hawa ni watu wa Mungu, jamani, watu wa Mungu kabisa hawa. Umedanganywa. Shetani atafanya mambo exactly sawa sawa kama Kristo anavyotenda, na anasema watajipatia heshima kubwa na umaarufu kwa kazi hiyo. Jamani, hayo mnayaona hamyaoni? Saa hizi makanisa ya hawa ndugu, hey, akipita utafikiri ni Mungu mdogo, yaani ni miungu watu, na wengine mpaka wana ulinzi na mabodyguard.
Halo, yaani eti mimi ni askofu wa kanisa, gari langu la kifahari, nina walinzi na wana silaha kabisa. Unafikiri heshima yake na heshima yangu ni zote zinafanana? Yeye heshima yake iko juu, jina lake linajulikana, ni mtu mkubwa sana. Wewe usiyehubiri na kushughulikia hayo unaonekana ni kapuku tu wa kutupwa. Yeye ana heshima kubwa, mali nyingi na heshima nyingi, utajiri wa kutosha, hila za siku za mwisho. Lakini pia anasema kama Biblia haiwezi kubatilishwa na matendo ya miujiza. Yapasa kweli ijifunzwe na kuchunguzwa, lazima itafutwe kama hazina iliyositirika. Anasema kuna mianga ya ajabu ndani yake ambayo yaweza kupatikana popote kando ya neno la Mungu, na hakuna chochote kinachoweza kuchukua nafasi yake. Lishikilie neno na uling'ang'anie. Bwana asifiwe. Lipokee neno lililosimikwa imara, ambalo linawafanya watu kuwa na hekima na hatimaye wapate wokovu. Bwana asifiwe sana. Sema udanganyifu mkuu wa mwisho uko karibu kutokea. Mpinga Kristo ataanza kutenda maajabu yake mbele ya macho yetu. Uigizaji bandia utafanana kwa karibu sana na ukweli kiasi kwamba haitawezekana kuyatofautisha isipokuwa tu kwa njia ya maandiko matakatifu. Na shetani ni mjanja, atawafanya watu kama ni wagonjwa, baadaye anafanya kama wamepona. Wewe ukiona unasema ameponywa, kumbe umepigwa kiini macho. Shetani atadanganya watu. Tuhitimishe kwa maneno haya asubuhi ya leo, maneno ya Roho Nabii pia. Katika kazi ya Bwana, katika safari ya imani, tengeneza mambo yako sasa. Kila kitu sasa.